Kwanza ni wapongeze wachezaji kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Ilikuwa ni mchezo mgumu ambao kihistoria Pamba alikuwa historia inawabeba kuelekea mchezo wa leo. Tunajua msimu mwaka jana tulipoteza mechi zote mbili, mechi ya ugenini na mechi ya nyumbani. Lakini leo imekuwa ni mechi tofauti ambayo mwalimu Venus Kazungu na walimu wasaidizi walifanya kazi kubwa sana baada ya kushuhudia mapungufu makubwa ambayo yalionekana kwenye mechi, hasa mechi mbili za mwisho ambazo tulipoteza. Tulienda Musoma tukapoteza, tulienda Shinyanga pia tukapoteza. Kwa hiyo tumeingia kwenye mchezo wa leo tukiwa tunajua kipi ambacho tunatakiwa kukifanya, na Pamba Jiji FC ni kama walikuwa wameshashika uteja, lakini hii leo tumecheza mechi ya ugeni imekuwa tofauti. Kwa hiyo maandalizi ndio ambayo nafikiri imekuwa hukumu ya hiki ambacho tumekiona siku ya leo.
Je, plani imeenda kama mnavyotaka?
Hapana, naweza nikasema plani haijaenda kwa asilimia zote 100 kwa sababu lengo letu ilikuwa ni kupata alama tatu, kitu ambacho kimekuwa ndivyo sivyo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alama moja ugenini kwa nature ya ligi ilivyo ngumu, inshallah ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo tutegemee matumaini mapya katika mechi inayofuata.
Kabisa. Kwanza umekuwa ni msimu wetu wa tofauti sana. Nafikiri tangu tuingie Championship msimu wetu wa pili umekuwa tofauti kwa sababu msimu wa mwaka jana tulicheza mechi takriban 7 bila kupata ushindi. Lakini leo hii ninavyozungumza leo mechi ya 5 tumeshinda mechi moja, tumepoteza mechi tatu, tumesare mechi moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna improvement hasa kwenye benchi la ufundi, aina ya wachezaji ambao tumewasajili, na nyinyi nafikiri ni mashahidi wanahabari kwamba tunacheza mpira wa chini sana, na ndivyo ambavyo nafikiri timu nyingi zinazidi kushindwa kuingia kwenye mfumo wetu. Ndio maana tunaona namna ambavyo inakuwa ngumu kutufungua defense yetu, na mwisho wa siku imekuwa sare, tena sare tasa bila kufungana.
Mashabiki watarajia nini sasa wa timu?
Mashabiki niwaambie tu moto tumeuwasha. Kama ni moto tumeuwasha, tunahitaji sana support yao kwa sababu Mwanza inaonekana kama kuna timu moja ambao ni Pamba Jiji FC, lakini uhalisia ni kwamba COPCO tupo kuhakikisha angalau na sisi tunaipata ile nafasi ya kucheza ligi kuu.